Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, asante. CCM oye! Ndugu zangu wana wa Shinyanga, ndugu zangu wana wa Mungu, watoto wema wa Mungu, kaka zangu, wazee wangu mlio hapa, mama zangu wote mlio hapa, kaka zangu pia wadogo zangu, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Katambi ni yule yule, naitwa Katambi, sina kitambi, ukinichukia utapata dhambi. Na CCM ndio kambi ya maendeleo. CCM oye!
Ni Katambi japo hana kitambi.
Ninaomba kwa sababu ya muda, na kwa sababu tuna mambo ya muhimu ya kuzungumza, najua sitayamaliza leo, lakini ni vizuri tukasikilizana kwa umakini. Na nyinyi mnafahamu siku zote, mtoto wenu, kijana wenu, niko serious na kazi na niko serious na maendeleo ya wananchi. Siko tayari kuzungumza majungu. Kwa hiyo leo mimi nasimama mbele yenu kuzungumzia maendeleo yetu. Mambo ya fitna, mambo ya kuzodoana, hata kama tusemane mpaka asubuhi, haitaleta unga wala sukari nyumbani. CCM oye! Wewe ndugu zangu, nataka tuzungumze. Kijana wenu mnanifahamu. Leo nasimama kwa heshima kubwa mbele ya viongozi wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa akiwa na kamati yote ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile viongozi wote wa ngazi ya wilaya wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa wilaya pamoja na kamati yake ya siasa na wagombea wenzangu watiania ambao tulikuwa nao wakiongozwa na kaka yangu Steven Masele pamoja na madiwani wote. Nataka tuzungumze mambo ya msingi. Mimi sio mtu wa mzaha, lakini mtu akitaka mzaha vile vile atakula vumbi, kwa sababu mnamfahamu Katambi. CCM oye! Leo nimesimama kwenye jimbo hili kwa heshima kubwa, ikiwa ni mara ya pili nasimama kuomba ridhaa yenu tukafanye kazi, kazi ya kujenga Shinyanga yetu, kazi ya kuleta maendeleo yetu. Nimesimama katika eneo la Shinyanga mjini lenye ukubwa wa kilomita za mraba 548, lenye kata 17, lenye tarafa 3, lenye vijiji 17 na lenye mitaa 55. Yote hii Wanashinyanga wote wanatoka katika hayo maeneo na vitongoji vyake viko 84. Maana yake ni kwamba Shinyanga naifahamu. Nikiamshwa usiku naota Shinyanga, nikiamshwa wakati wowote au nikiwa popote nawaza Shinyanga. Na ndiyo maana nilipewa majukumu mengi, mnafahamu. Niliacha majukumu mengi kwa kipindi cha kwanza. Nilikuwa na mshahara mzuri hata kabla ya kuwa DC. Nilikuwa na mshahara mwingi na wa kutosha ambao ungeweza kunisaidia mimi, lakini niliamua kuacha niende kwenye kazi ya siasa ili kuwasaidia Watanzania. Wakati naingia kwenye chama cha siasa ambacho baadaye baada ya kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, ndio chama changu cha kwanza, nikaingia chama hicho ambacho mnakiona siku zote na mnafahamu vizuri, CCM oye! Niwaambie ndugu zangu wana Shinyanga, matatizo yetu hayatatatuliwa na wingi wa vyama, vitaendelea kuwa vingi. Mnafahamu leo vyama vya siasa viko zaidi ya 21. Vipo Chadema, cha Usta, cha Upele, hata uongeze vingine cha usiku, bado havitasaidia matatizo yetu. CCM oye! Matatizo yetu yatatatuliwa na viongozi wenye dhamira safi. Matatizo yetu yatatatuliwa na vyama vyenye uwezo wa kuchukua hatua kwa wale wanaokosea.
Matatizo yetu yatachukuliwa na kufanyiwa kazi na vyama vilivyo na katiba na ilani na ahadi za wananchi zikaandikwa na baadaye kutekelezwa. Leo niwaambie kwa kifupi, kwa nini wengine waliuliza nilitoka chama kile. Nilitoka chama kile, nilikuwa kiongozi mkubwa wa kitaifa na kimataifa pia, na wote mnajua. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana taifa. Katika nafasi hiyo hakuna kikao cha chama ambacho mimi naweza kutengwa, iwe ndani au nje ya nchi. Lakini dhamira ndio ninayoangaliwa zaidi, ili kuwasaidia watu wananchi wa Tanzania. Chama hicho lazima kiwe na katiba inayojisimamia, lazima kiwe na sera ambazo zinalenga kumkomboa Mtanzania, lazima kiwe na utaratibu wa vikao na kufanya maamuzi kwa vikao, lazima kiwe chama chenye watu wenye dhamira safi na sio wahalifu. Lazima kiwe chama ambacho kina watu ambao wakisema jambo wanamaanisha, ukiwaamini waaminike na wakiahidi na utekeleze. CCM oye! Nilikuwa kwenye chama ambacho mkikaa kikao usiku kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na wanachama wa Chadema. Mimi niwaambie, kama kuna mwanachadema jirani yako au yuko Shinyanga, huyo msamee bure, muombee kesho aokoke. Hana makosa wala dhambi. Hana makosa wala dhambi, kwa sababu dhambi kubwa zinafanywa kule juu. Mnakaa mnapata fedha za chama zaidi ya milioni 326 kila mwezi ambazo zinatolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mnakaa kwenye chama ambacho wananchi wa kawaida wanahamasishwa kuchanga fedha, lakini mwisho wa siku hiyo fedha huioni imetumikaje. Ninyi niwaulize wote mashahidi, kwenye Chadema ni msingi, si mlichangishwa pesa Tanzania nzima kupitia M-Pesa? Uongo? Fedha hiyo ilifanya nini? Mliambiwa imepatikana shilingi ngapi? Matibabu ya Lissu mwenye risasi, sio? Nani aliyesema aende akatibiwe Nairobi? Nani aliyeshauri aende kupata tiba namna hii? Lakini baada ya hapo fedha zilizochangwa na Watanzania mliambiwa ni shilingi ngapi? Matokeo yake fedha zile zililiwa kama zinavyoliwa fedha za ruzuku, alafu wewe huku unaambiwa komaa kamanda karagabao. CCM oye! Huku pote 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 hakuna mwanachadema anayejiita mwanachadema mwenye uelewa wa Chadema kuliko Katambi, ambao wanaweza wakanijibu. Hao wengine sio saizi yangu, hao waendelee wakanyonye tu huko, sio saizi yangu kabisa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.